Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada huyu ambaye anaitwa ni Uswazi Food, na yeye pia bwana ameweza kutia neno kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Faima na Nifa ambacho kiliweza kutokea siku ya jana, ambako mwanadada Nifa aliweza kutangaza kwamba dukani kwake pia kuna nguo ambazo mwanadada Faima alikuwa anaziuza. Tena Nifa akaja na bei rahisi zaidi, ambako yeye akaja anauza ile nguo shilingi 350,000, ambapo Faima alikuwa anauza milioni 1 nguo moja. Unaona bwana. Sasa kila mmoja hapa amezungumza lake na watu wanamuona kama Nifa ni mtu ambaye anaharibia wenzake biashara. Sasa Mariamu wa Uswazi Food ameweza pia kutia neno.
Yaani mimi nataka niwaambie, mimi sio mnafiki. Nawapa hesabu za wanawake ambavyo vitu unatakiwa ufanye, jina lako likikua lazima uwe na kitu chako. Mimi mnanijua Uswazi Food na mdomo na chamba hatari, lakini ndo mdomo unaonipa hela, ndo brand yangu Uswazi. Ukitaka nimechamba, ukutaka nimechamba, na lazima tuambiane ukweli. Tuachane na hizi habari zao mafollowers wa kucomment sijui uongo uongo, mtu ana mafekero huko anakuja anakusifia uongo, anataka kukuona mwisho wako. Hao ndo followers walivyo. Mdogo wetu ulianza vizuri, ulianza vizuri huku ulikuwa unaenda vizuri sana kwenye yale manguo yako yale. Pale ulitakiwa uwe na brand yako ya nguo, uje upige na huku vipodozi. Nifa Cosmetics sijui, na huku uje Nifa na niliu nguo. Ushushe brand yako. Hivyo ndio vitu tunataka kuviona, tutaki kuviona mtu unapendwa na kila mtu, unasifiwa sifiwa, japo wengine tunajua ni wanafiki, alafu huna kitu chako. Simamisha kitu chako. Tumemuona kaka yetu bwana Nasib juzi katoa sabuni. Wasafi. Yaani sasa hivi Wasafi wanaosha vyombo, wanaogewa, hizo ndio zitu tunataka. Toka hapa mdogo wangu, nenda China kafunge mzigo wako wa nguo. Zile nguo ulizoanza nazo, zile nguo kama za majikedume. Yaani ulikiki sana. T-shirt mtu unavaa ungepiga na vitaiti vyako hivi vitaiti vifupi, uzuri wake wewe unavaa unapendeza, yani ungejiuza mwenyewe. Yani mimi nashangaa, lakini leo mtu unatoka unaenda ni faulu unakuta kitanda, mtu kalala kaamka, kesho anashusha maduveti. Umeenda umelala umeamka kule kule ni famolu, unaenda unakuta vyombo, mtu kalala kaamka. Hayo mabiashara bado hujafika huko mdogo wangu, utakuja kugombana na watu tu. Nifa huyo huyo imefika Ramadhani kauza abaya. Ni wakati sasa hivi wewe ulitakiwa uuze vitaiti vya watu kesho kutwa kwenda navyo bichi. Vitoto vya Mwananyamala vyote vingekuwa vinakuja hapo kuchukua taiti. Unauza vitaiti vyako 10,000 10,000, 15,000, kila rangi unachalaza, kila rangi. Kila rangi unachalaza jamani. Vicrop top, vicrop top. Yaani lazima uwe na brand yako. Kwa ulipofikia wewe sio mtu tena wa kugombana gombana na watu. Mara haya boda kapostiwa hadi muamala huko, wewe ushavuka. Sasa hivi focus na brand yako. Biashara sio rahisi jamani. Jifunze kwa watu ambao utakuwa na kiu nao ya kupata, na lazima ukubali kujifunza bwana. Muda mwingine uhaya wako weka pembeni huko, maana wahaya wajuaji kama nini. Lakini nenda kwao Bukoba, hawana biashara moja, vitu havieleweki, mkoa haukui wala nini. Mwenyewe kwanza nimemix na uhaya huko na chamba, ndugu zangu, sio shida zangu. Acha ya igo za kihaya, pambana kutengeneza kitu chako. Mtu akifanya kitu ushaiga. Mtu akifanya kitu vitu vya watu viache. Pambana na chako, acha kuigaiga biashara za watu. Wengine wanaiga, wengine hawaigi. Aya, Faima kashaposti muamala, kashaposti gauni ulovaa, aibu naona mimi. Vya nini vyote?